Wa kanisa la Kikatoliki wametoa wito kwa kinara wa Azimio Raila Odinga kusitisha maandamano ya hapo kesho. Maaskofu hao wameyataja maandamano hayo kuwa yanachangia katika uharibifu wa mali na ukosefu wa amani nchini.
Muungano wa Azimio la Umoja ukijiandaa kwa hatua nyingine ya maandamano siku ya Jumatatu, maaskofu wa Katoliki sasa wanamtaka Rais William Ruto na viongozi wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga pamoja na wanasiasa wanaoshirikiana na viongozi hao wawili kusita kujihusisha na vurugu.
Can't you listen to God? Are you saying God doesn't matter in this holy week? Surely, surely it was possible to give God a chance. It's possible to come down from our thrones and listen to him. We cannot say that we are going back to peaceful demonstrations. We've seen that we are going to lose lives. And we can't say as government that you have power and therefore you can't listen. No, because we need to listen in humility. Whether you are a religious leader, we as religious leaders, whether you are a political leader, whether you are a citizen, we have our role. And this Holy Week calls us to conversion and change.
Kivuva alizungumza muda mfupi baada ya kuwaongoza waaminifu katika kusherehekea sherehe za Jumapili ya Mtende katika kanisa Katoliki la St. Joseph Mombasa.
We asked, but we have seen that in spite of saying we are God-fearing, in fact, we are so filled of ourselves. Today, the day when Christ rides on a donkey, humbly, and we are asking you just to come down and listen to one another, to stop insulting one another, to stop incitement, to stop the barricade of lies. We need truth, but truth that is real. Our dear leaders, must it be the death of one of you that will make this country get back to its senses?
Askofu wa Katoliki wa Nyahururu Joseph Mbatia amesema gharama kubwa ya maisha nchini isiwe sababu na jukwaa kwa viongozi wa kupinga serikali kutoa masharti kwa serikali. Dorcas Rigathi Gachagua amelaani maandamano yaliyopangwa akiyataja kuwa maharibifu kwa nchi.
I want to ask you, how many of those businesses that are being destroyed there belong to the people who are in power? And we must, as Kenyans now, come out clean and make sure that whatever we do is for the progress and advancement for the future generation.
Kulaaniwa kwa maandamano ya Jumatatu kunakuja huku kiongozi wa Azimio akiahidi kuongoza maandamano makubwa hapo kesho. Brian Mwai, Look Up TV.